Power. Power. Mimi kama Jos, mwanabunge wananchi Embakasi West, leo nataka kushukuru sana bwana PS Raymond Omollo na Supu na incoming senator Nairobi County Jalas. Vitu kama hizi ndio sisi tumekuwa tukilack kama wananchi wa chini hapa, kwa sababu Bunge la Wananchi ni platform yenye inapea kila mtu anaweza toa idea yake, lakini tumekuwa tukisahaulika. Mambo ya empowerment ikikuja, wanabunge wanasahaulika. Mambo ya kupea nini kazi huku wanabunge kupata kazi, unapata watu wanasahaulika. So bwana PS Raymond Omollo, leo umepatana na viongozi wa wanabunge wa Nairobi na umeongea nao about how we can empower the people ama wanabunge la wananchi. Na mimi nataka kuambia hivi bwana PS, hawa wanabunge ni wengi. Juu ukienda Jacaranda kuna watu John Saga, Githurai, Jeevanjee, hapa Embakasi ukikuja tuko. Bwana PS Raymond Omollo, unapata wanabunge ndio watu wana influence na wanauza hizi vitu serikali wanafanya. Kuna watu wa one term na kuna watu wa two term. Sisi kama wanabunge tunataka tukue a good example, ile yenye kama we ni mtu wa one term, ukiulizwa kwa nini una support one term, uko na kitu unaweza sema na support one term hivi, na kama una support two term, ukiulizwa unasema mimi na support two term juu ya hii na hii na hii. Tunajua William Samoei Ruto amefanya kazi na zinaonekana, lakini sisi kama wananchi wa chini hapa lazima tuangaliliwe na tukue empowered. Sasa sisi kama wanabunge hapa tunajua vizuri Jacaranda kuna nini, kuna project inakuja hapo, inafaa ijengwe shule na hapo inafaa ijengwe affordable house. Ukiangalia hawa watu wenye wako hapa wote, hawa ni watu wenye wanalipa rent, na hawa ndio watu wenye wanapigania serikali, na hawa ndio tena utapata kuna watu wa opposition hapa. So bwana PS Raymond Omollo, kusaidia hii Bunge la Wananchi, huwezi empower kila mtu, kila mtu wa bunge hawezi kuwa empowered, lakini hizi nyumba affordable house zenye zinajengwa, hizi nyumba ni rahisi kupata. Tukiregister sisi tulipe hiyo 200 yenye nalipwa hapo kama wanabunge, na hizo zingine ina depend na nyumba yenye mtu amechukua. Sisi kama wanabunge tuseme serikali ilitusimamia hiyo deposit ingine, si tukalipa hii 200 juu, kwa sababu kuregister affordable house ni rahisi. Unafinya tu *32#, unaenda kwa Boma Yangu, una register, unapata nyumba yenye unataka. Kama mwana Kenya original bwana, serikali haiwezi kukufanyia kila kitu, lazima pia wewe ujigharamie mahali. Huwezi sema William Samoei Ruto amejenga affordable house, sasa uitwe Ajos Commander, kuja tumeshajenga nyumba, nyumba ndio ile, enda uishi. Hiyo ni uongo. Hiyo nyumba imejengwa, imetumia simiti, imetumia mchanga, kuna mafundi hapo. Wewe ingia ulipe 200. Hii ingine hii serikali tulipie kama wanabunge. Juu kwa sababu sisi wanabunge ndio tunapigania hizi vitu. Ukiangalia wanabunge ndio wana influence hizi vitu, lakini hawa wanabunge ndio watu wanahangaika hapa kwa ground kuliko kila mtu. Hawa wanabunge wako na mdomo, lakini ukiangalia real life yao, hawa ni watu wanahangaika. Lakini hii serikali imekuja ya kuempower kila mwananchi mwenye ako chini. Juu kusema kweli, hatujawahi ona serikali kama hii yenye inatoa hadi mtu mwenye anafanya kazi, mtu wa mjengo, mtu wa kutengeneza tu masanduku, yani unaitwa State House. Hizi ni vitu tulikuwa tunasikia tu. So kwa sahii venye ulikutana na viongozi wa Bunge la Wananchi, tafadhali tunataka hata hawa wanabunge pia ukutane nao na kwanza tunataka mkutano yetu ikuwe nini, State House. Wanabunge pia waende State House, kwa sababu tumeona umeita artisans hapo, umeita watu wengi State House, lakini wanabunge hawajaitwa State House. So Mr. President na PS Raymond Omollo na incoming governor Nairobi County, angalieni Venye mtafikisha wanabunge pia State House.